Zijue kona hatari za mlima wa Kitonga. Karibu tena katika chaneli yetu ya The World Bulletin. Leo tumekuletea makala kuhusu kona hatari zinazotisha za mlima wa Kitonga. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapoziupload. Asante. Kama wewe ni dereva au msafiri mpya kuelekea nyanda za juu kusini, basi inawezekana hujawahi kukutana na barabara yenye kona za kutisha na mteremko mkali kama wa Kitonga. Madereva na abiria wengi mara kadhaa wamekuwa wakitishwa wanapofikiria kwenda kushuka au kupanda mlima wa Kitonga. Leo nakuletea undani kamili wa barabara za mlima wa Kitonga. Barabara ya mlima wa Kitonga inapatikana mkoani Iringa katika wilaya ya Kilolo. Kwa miaka mingi imekuwa sehemu ambayo imejizolea umaarufu hasa kwa sababu ya wingi wa ajali eneo hilo ambalo magari yanagongana au magari yanapinduka. Magari mengi yamekuwa yakipinduka eneo hili aidha kwa sababu ya kufeli breki au kuteleza na kuangukia kwenye bonde lenye urefu mkubwa katika kona ya Kitonga. Marekebisho mengi yamefanyika katika kona hiyo, na kwa sasa barabara ya mlima wa Kitonga haijajengwa kwa kiwango cha lami bali imejengwa kwa zege. Wataalamu wanasema barabara ambayo imejengwa kwa lami huwa inateleza sana. Sasa barabara ya mlima wa Kitonga haijajengwa kwa lami ili kusaidia magari yasiteleze. Hii ni kwa sababu barabara ya zege huwa inakuwa na msuguano mkubwa, hivyo tairi za gari haziwezi kuteleza kwenye zege. Upitapo mlima wa Kitonga, magari huenda polepole, hivyo abiria hujionea kwa ukaribu sura ya nchi, na hasa watalii wanaopenda kutalii huona nyani ambao huwa wanarukaruka katika mlima huo. Pia katika mlima wa Kitonga ndiyo hasa mabadiliko ya hali ya hewa kutokea kwa watu wanaotokea mikoa ya kati na mikoa ya pwani kuelekea nyanda za juu kusini. Eneo hili la kona ya Kitonga ndipo baridi huwaza na mtu huhisi kwamba amefika kusini. Huu ni mwisho wa makala yetu. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapoziupload. Asante.